Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amelaumiwa kwa upendeleo baada ya kumteua kijana wake wa kiume kuwa naibu waziri wa fedha katika baraza jipya la mawaziri mara baada ya kushinda kiti cha urais awamu ya pili. Siku ya Jumatatu alimteua mtoto wake David Kudakwashe Mnangagwa na kumteua pia mpwa wake Tongai Mnangagwa kuwa naibu waziri wa utalii, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 80 anakabiliwa na jukumu la kujenga upya uchumi uliokumbwa na ukosefu wa uwekezaji kutoka nje ya nchi, ukosefu wa ajira, mfumuko wa bei na dola ya ndani ambayo imeporomoka kwa asilimia 80 mwaka huu. Kuchaguliwa tena kwa Rais Mnangagwa mwezi uliopita kumepingwa na upinzani ukitaja madai ya udanganyifu, huku baadhi ya waangalizi wa uchaguzi wakisema kuwa uchaguzi huo haukukidhi viwango vya kikanda na kimataifa. Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kuzungumzia suala hili la baadhi ya viongozi wa Afrika kuwateua watu wao wa karibu ama watoto wao katika suala zima la viongozi.
Ni wazi kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimekiukwa, lakini sio yeye. Tumezungumza habari ya Rais Kagame kumpatia cheo mwanaye. Rais Museveni pia mwanaye alikuwa kwenye ngazi ya juu kabisa ya jeshi, lakini na mkewe pia alikuwa miongoni mwa baraza la mawaziri. Sasa ni kitendo ambacho kwangu mimi na kitafsiri kama kitendo ambacho sio sawa, kwa sababu mataifa haya yana wananchi wengi ambao wamesoma na wana uwezo wa kuongoza ama wana uwezo wa kupewa hizo nafasi walizokuwa nazo, lakini kumpatia mtoto wa rais ama mtoto wa rais kulimbikiziwa madaraka ni wazi kabisa kwamba inaleta picha mbaya. Ndio maana tunaona pia rais wa zamani wa Angola Dos Santos ambaye pia alimpatia mwanaye kuwa kiongozi wa kampuni kubwa ya mafuta ya Angola. Unaona, kwa hiyo sasa mwisho wa siku huyo mtoto akawa na mali nyingi kwa maana Isabela akawa ni tajiri mkubwa huko Angola. Sasa hichi kitendo kinachoendelezwa na hawa marais wengine ni kitendo ambacho hakiko sawa, ni kama kuwaonea wananchi wa kawaida, kwa sababu kiongozi tunategemea kuona wewe ukiongoza njia kwa watu wengine. Sasa huwezi kuongoza njia kama unaendelea kupendelea familia yako ndio ambayo wawe na uongozi tu wa juu, na ndio maana mwisho wake unakuwa mbaya, kama ambavyo tumeshuhudia Gaboni kukomeshwa kwa uongozi wa zaidi ya miaka 50 kwenye serikali ya Bongo, na mwisho wa siku uongozi wake umekamilika kwa aibu.
Na hii tabia ya baadhi ya viongozi hawa wa Afrika kuwapa madaraka watoto wao ama ndugu zao wa karibu, pengine inaleta taswira gani kwa demokrasia ya Afrika?
Taswira ni mbaya, na ndio maana Afrika imeendelea kuwa bara ambalo linatajwa kutozingatia ama kutofata demokrasia na kutofata sheria na kutofata haki za binadamu, kwa sababu kama hizo unaona mtu tu anaamua kumpatia uongozi mtoto wake ama ndugu yake. Kwa hakuna demokrasia ambayo inaendelezwa, kwa sababu demokrasia ingetakiwa kubalance, kwa sababu yeye tayari ni kiongozi, tena kiongozi mkubwa kabisa wa nchi. Kwa hiyo alipaswa kugusa familia zingine ama wananchi wake wengine wenye kupata hicho cheo kuliko kuwapatia ndugu ama watoto wao.
Sawa, hivi hii ari ya viongozi inayofanyika na viongozi wa Afrika ipo tu Afrika au na baadhi ya mataifa yaliyoendelea na hali kama hii?
Nafikiri kwa Afrika na baadhi ya mataifa ambayo yanaongozwa labda kikomunisti, mataifa kama Korea Kaskazini, ndio maana tunaona pia imekuwa ni nani ya kifamilia, lakini mataifa mengi yanayokumbwa na hii kadhia ni haya mataifa ya Afrika.
Sasa nini kifanyike kwa ajili ya kutokomeza mambo kama haya barani Afrika na baadhi ya nchi ambazo zimeendelea?
Kwanza ninafikiri ni katiba zenyewe zinazoyaongoza haya mataifa ya Afrika kuweka ukomo ama kutengeneza sheria ambazo zitawasaidia wananchi zaidi kuliko familia za viongozi. Kwa bahati mbaya zaidi, katiba zimekuwa ni za viongozi kuliko kuwa za wananchi. Kwa hiyo viongozi wamekuwa wakiamua tubadilishe katiba, wanabadilisha tufanye nini, kuliko katiba ni mali ya wananchi na sio mali ya viongozi ama mali ya wanasiasa. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba katiba ndio zitaweza kutoa mwongozo Maana leo unaweza kuona kwamba mtu anaweza kumwamua kumpea mwanaye ama kumpea mtu yote anayemtaka yeye, lakini ni kwa sababu ya katiba, na katiba zingine zimewapa madaraka makubwa sana marais wa nchi mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo madaraka hayo ambayo ni makubwa kwa rais, rais anaweza kuamua kuwa chochote, japo wao wanasema hakuna mtu aliyeko juu ya sheria, lakini kwa katiba nyingi za bara la Afrika zinaonyesha rais yuko juu ya sheria.
Sawa, asante sana Feruz kwa muda wako.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni Feruzi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa akizungumzia suala zima la viongozi wa Afrika wanavyo walimbikizia watoto zao madaraka ama ndugu zao haya ya uongozi. Na nami nahitimisha hivyo kwa siku ya hii leo. Hizo ni news updates. Utakuwa nami Latifa Leonard Wakita. Usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.